Mama Samia, rais wetu, tunakupenda sana wananchi wako. Kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea tunashindwa kuyaelewa. Haiwezekani kila siku nauli zinakuwa zinapanda. Tunaoumia, tunaoteseka ni sisi wananchi wa hali ya chini ambao tunaishi kwa tabu, pesa tunaitafuta kwa shida, alafu tena bado tena mnatupandishia juu, nauli zinazidi kuwa juu. Hili shirika la LATRA ni shirika la namna gani? Haiwezekani kila siku wao wanafikiria kupandisha gharama. Kila siku gharama zinakuwa zinapanda, kila siku. Nauli juzi tu hapo mmepandisha nauli, leo hii tena bado nauli tena zimepanda, ziko juu. Inakuwaje? Sio staarabu na sio swala zuri ambalo linalotakiwa kufanywa. Kinachofanyika kinaipaka nchi matope, kwa sababu sisi wananchi wa hali ya chini tunapolalamika, tayari viongozi wetu wa hali ya juu wanaonekana hakuna wanachokifanya zaidi ya kuendelea kutudidimiza sisi wananchi wa hali ya chini. Kwa hiyo Mama Samia, kama unatazama, kama utapata nafasi ya kuangalia video hii pamoja na benchi lako lote ambao mnasimama kwa ajili ya kuhakikisha sisi wananchi tunakuwa katika mazingira mazuri, ili swala mliangalie. Hawa LATRA kila siku wanaamua wao wanachokitaka. Wanasema kwamba wamepandisha nauli baada ya kupitia maoni. Kwa hiyo sisi wananchi ndio tumependekeza kwamba gharama zipande. Tunaoteseka ni sisi ambao tunategemea vyombo vya usafiri ili maisha yetu yaende, ili tuweze kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Leo hii mnapandisha nauli kutoka shilingi umbali wa kulipia shilingi 500, sasa hivi tunalipa 600. Sehemu ya 600 unalipa 800. Huu ni utaratibu gani jamani? Mbona unachokifanya sio kitu kizuri? Sasa tungekuwa tuna uwezo tungehamia katika nchi zingine, kwa sababu mnachokifanya yani sioni kabisa kwamba kama kuna yani mambo ya ajabu kabisa.